Beatrice, hakikisha mama yako unayo nafasi ya kumtunza kwa hicho kidogo unachokipata. Wewe ni mwimbaji sasa, hauwezi ukashindwa kumlisha mama yako. Mlishe mama yako, usihesabu kama kuna mama. Narudia tena, Beatrice William, Beatrice Mwaipaja, acha kujibishana kwenye mitandao ya kijamii, unazuia nafasi ya Mungu kukubariki. Martha kama ameshindwa kumsaidia mama yako, usiongee hayo madhaifu, achana nayo. Una nafasi ya kutumia hiyo nafasi. Hiyo ndio nafasi ya utajiri ambao Mungu amekuachia. Baraka ambazo zilikuwa zinahitaji zishuke kupitia Martha Baraka na mtoto Martha Mwaipaja kupitia mama yako, unaenda kuzichukua wewe. Hesabu kama umezaliwa tumboni mwa mama yako peke yako, kuzaliwa na Martha Mwaipaja. Usiruhusu akili yako ikaanza kuona kama tuko wengi, ikaanza kumnung'unikia mwenzio. Acha kumlalamikia mwenzio, jihesabu umekuja mwenyewe duniani. Ukiona mtu anaanza kulalamikia ndugu yake hamsaidii, hajatambua nafasi ya yeye duniani, amekuja mwenyewe. Umekuja tumbo mmoja, ndio umekuja mko wengi, lakini kila mtoto ana nafasi yake duniani. Unavyoimba wewe sio anavyoimba Martha Mwaipaja. Anavyoimba Martha Mwaipaja sio kama unavyoimba wewe. Baraka zako zitakuwa baraka zako, baraka zake zitakuwa baraka zake. Kwa hiyo hakikisha Martha Mwaipaja, Beatrice Mwaipaja, acha kumwataki dada yako, acha kufanya chochote, kufunua madhaifu yake, kujibishana mtandaoni. Tumia kipawa ulichonacho, na hiyo nafasi ambayo haifanyi Martha Mwaipaja kwa mama yake, ifanye wewe, na Bwana atafungua milango, maana baraka zipo kwa wazazi. Hakuna faida yoyote ambayo utaipata baada ya kuongea siri za ndugu yako. Hakuna faida yoyote baada ya kuongea siri za mama yako. Hakuna faida yoyote kwa jamii zaidi ya kujivua na kujizalilisha. Hautapata chochote au msaada wowote. Kwa kuna ushuhuda mwingine lazima uupime kabla hujaongea, ili uweze kujua ninashuhudia nini. Je, ndani yake natakiwa kuzungumza nini na hiki nisikizungumze? Ndio unaumizwa, ndio kuna madhara yanaendelea katika familia yako, lakini ukupaswa kuzungumza madhaifu ya ndugu yako, kwa sababu hapo hufanyi sasa kama kutatua tatizo, bali umekosa njia njema ya kulitatua tatizo juu ya dada yako, juu ya familia yako, bali unaongeza moto, unawasha moto, unapalilia makaa, nyinyi muwe maadui, wewe na dada yako. Hivi unadhani kwa watu ambao wamekusikiliza na jinsi ambavyo dada yako alivyokusikiliza, unadhani kuwa kwa namna hii utakuwa umemsaidia? Hapana. Maana yake hapo umeongeza makaa, kwa sababu kilicho ndani ya dada yako si yeye, ni wewe mwenyewe unazungumza. Kilicho ndani ya dada yako ni shetani. Sasa kama ni shetani, na ni kweli hii ni shetani, dada yako amevaliwa na nguvu ya giza. Dada yako ana mikataba ya nguvu ya kishetani, nguvu ya kishetani, nguvu ya giza. Ana mikataba ya utajiri wa ulimwengu, ana mikataba ya kuwa maarufu, ana mikataba ya kishetani ya kwamba ili hatakiwi kusaidia ndugu, hatakiwi kuwafanya ndugu zake waishi maisha mazuri. Hiyo ni mikataba ambayo inafanyika kwenye ulimwengu wa giza. Kwa hiyo dada yako ameshaingia katika ulimwengu wa giza, kuingia katika mikataba, na mikataba hiyo inamzuia asiweze kusaidia ndugu yeyote. Si hali ya kawaida. Ungetafuta watu kama sisi labda ambao tunaufahamu, tungekueleza. Na mimi ni kaka yako wa muda mrefu, ambaye mimi una namba zangu mara kwa mara, nimekushauri toka ukiwa bado mdogo kabisa, ukimya na hekima. Nakumbuka wewe mwenyewe ni shahidi. Naongea hapa kwa mtu yeyote kwamba kitu ambacho umekifanya si kizuri, kwa sababu hakuna faida kwa dada yako, bali unajipalia makaa kuwa adui wa dada yako, kwa sababu huyo dada yako si yeye anayeyatenda hayo, ni nguvu ya giza na mikataba ya maulimwengu ya kishetani inayosababisha ayatende yote hayo. Kwa hiyo huwezi ukambadilisha, hauwezi ukamgeuza kwa namna yoyote. Unaweza ukajikuta wewe ndio unakuja kuonekana bado ni mbaya, unatengeneza hitilafu, unatengeneza uadui. Ni la kuondoa kwamba tuondoe kaaibu, tuondoe kitu fulani, si patano linalotoka kwenye moyo wa hiari wa Martha Mwaipaja kugundua thamani ya mama yake, Kwa maana kile ambacho kinachotesa maisha ya Martha si yeye, ni nguvu ya giza, nguvu ya shetani. Na ndio maana katika masomo yangu mbalimbali nimekuwa nikimuonya Martha Mwaipaja na baadhi ya waimbaji wa nyimbo.